Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Salome Steven Daudi, nami niko chini ya Mwinjilisti Hosea Seronga katika Local Church ya Ndembezi iliyoko Pastoreti ya Ngokolo. Kwa siku ya leo nimepewa neema ama nimepata neema kutoka kwa Mungu na kibali pia kwa watumishi wenzangu kutoa neno ambalo ni msingi wa maombi yetu ya siku ya leo. Na neno hilo limetoka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 40 mstari wa 31. Neno la leo ama somo la leo lilikuwa linasema ni kumngoja Bwana. Na katika somo hilo kumngoja Bwana, tukaangalia mada inayosema faida za kumngoja Bwana. Faida za kumngoja Bwana zinaweza zikawa ni nyingi na ni nyingi, lakini kwa leo tukaangalia tatu. Faida ya kwanza ni kuhuishwa na nguvu za Mungu. Lakini faida ya pili ni kuwezeshwa kuinuka juu ya matatizo yote, na faida ya tatu ni kuwezeshwa kutembea na kukimbia kiroho pasipo kuchoka wala kuzimia katika kumngoja Bwana. Kwamba hizo ndizo faida ama mambo tuliyoyaangalia kutoka katika kitabu hicho cha Isaya 40:31. Na tunaposema kumngoja Bwana, tunachokiangalia hapo ni kule kumtumaini Bwana. Na tumaini letu kwa Bwana linaanza na imani ama limejengwa katika imani. Tukasema kwamba hauwezi hata kama tu kwa hali ya kawaida mtu ukamtumaini kama hujamwamini. Maana yake kwamba inaanza imani juu ya yule mtu umemwamini, na kinachofuata unamtumaini, unamtegemea. Kwa hiyo sisi kama watumishi ambao kwamba tumebeba dhamana ya kujumuika pamoja ama kuungana pamoja kwa ajili ya kuomba kwa ajili yetu wenyewe, utumishi wetu, kuliombea kanisa kwa ujumla, kuliombea taifa, msingi wetu pamoja na misingi mingine, lakini pia tunapaswa kumngoja Bwana, ama kwa lugha nyepesi tuseme kumtumaini Bwana. Ziko changamoto nyingi ama vipingamizi vingi vinaweza vikainuka katika suala la maombi na utumishi tu kwa ujumla, lakini tukimwekea Mungu tumaini letu, yeye yuko kwa ajili ya kutuwezesha kama jinsi alivyosema katika hiyo Isaya 40:31 kwamba bali wale wanaomngoja Bwana watatiwa nguvu mpya, atawapa nguvu mpya. Na mambo mengine ameendelea hapo kusema atawapa nguvu mpya, wataruka juu kwa mbawa kama tai, hawataazimia. Kwa hiyo pamoja na yote, tukimtazama Kristo, tukimtumaini Kristo, yeye yupo kwa ajili ya kutuhuisha. Ziko changamoto ambazo kwamba zinainuka kwa ajili ya kutumaliza nguvu, tusiendelee na kuomba, tusiendelee na kumtafuta Mungu, tumaini letu kwa Kristo lipotee. Lakini tukimwambia Mungu juu ya hizo fedheha, juu ya hizo changamoto, yeye yuko kwa ajili ya kututia nguvu mpya, tukainuka kwa nguvu tena nyingine hata zaidi ya ile ya mwanzo. Lakini pia tukasema faida ya pili, tutawezeshwa kuinuka juu ya matatizo yote. Kwamba unapokuwa juu ya tatizo maana yake utalishinda, lakini ukiwa ndani ya tatizo litakumeza. Maana yake lazima tu likugarikishe, utajikuta kila ambacho ulikuwa unakifanya kimeangushwa. Lakini cha tatu na cha mwisho ama faida ya tatu na ya mwisho kwa leo tukasema ni kuwezeshwa kutembea na kukimbia kiroho pasipo kuchoka wala kuzimia. Ameahidi Mungu mwenyewe kutoka kwenye huo huo mstari, na hata kama ukijaribu kurudi nyuma kidogo kuanzia huo mstari wa 27 ukaja sasa mpaka hiyo 31, hiyo Isaya 40, utaona hayo ni ahadi za Mungu kumtia nguvu yule anayemngoja ama anayemtumaini yeye. Kwa hiyo msingi wetu sisi pamoja na kuomba kwetu, neno, utumishi wetu, kwamba imani yetu ni kwa Kristo na tudumu katika kumngoja yeye wakati wote, haijalishi ni changamoto ipi, lakini Kristo yeye tukimtwisha yale yote tunayoyapitia na yale tunayoyaomba, yuko kwa ajili ya kututia nguvu hata hatutazimia njiani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Mwinjilisti Martha Mayunga au Mama Mchungaji Emmanuel Mayunga. Ninatumika katika pastoreti ya Ngokolo. Jambo la kwanza, baba anawasalimia sana watu wote. Mungu awabariki sana. Kikundi chetu kina idadi ya wainjilisti 10 ambao tulioanzisha maombi haya, na lengo na dhumuni ya maombi haya kikundi hiki ni kuieneza injili mahali pote, kama jinsi ambavyo walivyotangulia wenzangu, tunaeneza injili mahali pote. Lakini pia tunaomba ili amani ya nchi iweze kupatikana. Lakini pia tunaomba kwa ajili ya ukatili wa kijinsia. Tunaona jinsi watoto wetu wanavyofanyiwa ukatili majumbani, ofisini, mahali popote watoto wetu wanafanyiwa ukatili, yamkini wakati mwingine kubakwa, wengine hata wazee wa baba wazima wanabaka watoto wetu. Hii imetupelekea tuone mahali tumlilie Mungu ili hili janga likapate kuweza kutoweka, kama jinsi kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitaitika, nami nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Ni wakati wetu wa kumwambia Bwana ili Mungu ahusike. Lengo na madhumuni ya kikundi hiki ni kumwambia Bwana aweze kusimama. Lakini pia lengo la kikundi hiki ni kumwambia Mungu ili aweze kusimama kwa ajili ya kanisa letu. Kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania liweze kusimama katika mpango wa Mungu, hususan viongozi wetu kuwaombea wasimame katika neno la Mungu, na Mungu azidi kuwasimamia mahali popote wanapotuongoza, wakiwemo maaskofu na wasaidizi, wakiwemo makatibu wakuu na wasaidizi wake, wakiwemo wahasibu na wasaidizi wake, wakiwemo mabaraza yote ya Africa Inland Church Tanzania. Mungu azidi kusimama juu yao. Tunaombea dayosisi yetu ya Shinyanga. Mungu azidi kusimama, azidi kuimarisha dayosisi yetu, yakiwemo mapastoreti. Mungu azidi kuyainua, maana shetani ameingia kwenye makanisa na kuvuruga makanisa. Hivyo tunamwambia Mungu ili aweze kusimama juu ya makanisa yetu. Kikundi chetu sasa, maombi haya ni awamu ya tatu. Hii awamu ya tatu yako mahali hapa katika kanisa la AIC Ngokolo, mahali hapa. Mungu azidi kusimama katika kikundi chetu na Bwana awabariki sana. Habari ya ukatili wa kijinsia. Unapoona mtoto anafanyiwa ukatili wa kijinsia, kwanza kabisa tumepewa mamlaka, kuna mamlaka ya serikali. Unaweza ukatoa taarifa serikalini kwa ajili ya kufanyiwa ukatili yule mtoto. Lakini bado tumwambie Mungu na kumlilia Mungu ili aweze kusimama aondoe hiyo habari ya ukatili. Ninakwenda kuwaambia Wakristo tumtegemee Mungu, maana yeye hashindwi jambo lolote. Yeye katika Isaya anasema, njoo tuhojiane, eleza mambo yako yote ili uweze kupewa haki yako. Tunaamini tutakaposimama na kumwambia Mungu, Mungu atarejesha haki za watoto wetu na watoto wetu watakaa katika hali ya usalama zaidi, endapo tutasimama kwa kanisa na kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, yeye atasimama juu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Hosea Seronga, niko katika Rock Church ya Ndembezi chini ya huduma ya Africa Inland Church Tanzania. Kwamba kwa habari ya ukatili wa kijinsia ameeleza vizuri kabisa kwamba unapoona mtoto anafanyiwa ukatili, tunapaswa kutoa taarifa kwa serikali ili ipate kuchukua hatua kwa ajili ya usalama wa mtoto. Ni jambo ambalo linapaswa lifanyike hivyo. Lakini pamoja na hayo, jambo moja ambalo tunapaswa jamii tufahamu na kanisa kwa ujumla, kwamba mtu anapodiriki kumfanyia mtoto swala la ukatili na ni mtu mzima, hiyo sio hali ya kawaida. Maana yake ile inaonekana ni tatizo la kiroho. Maana yake kuna roho nyuma ya huyo mtu inayomsukuma kufanya Tukio au jambo hilo bila aibu au kuendelea kuridhika na hiyo hali, wakati ni kitu kila mtu anaposikia anabaki anashangaa. Kwa hiyo hiyo ndiyo inapelekea iwe sababu ya msingi ya kwamba lazima tumwambie Mungu kwamba akomeshe zile roho zilizomwagwa kwa ajili ya ukatili wa kijinsia unaofanywa kwa watoto. Na hapo ndipo unakuta inatokana, inaenda zaidi, inapitiliza mpaka huko kwenye ushoga, maana ni zile zile roho ambazo zimeachiliwa kwa ajili ya kuharibu. Kwa hiyo niombe jamii kwamba wanaposikia hiki kitu kwamba sio swala tu la kulalamika au kuanza kutuhumu uongozi wa serikali uliopo, lazima turudishe kwenye madhabahu ya Mungu kwa maombi ili kuharibu au kushindana na zile roho zinazoinuka kwa ajili ya kufanya mambo haya.